Ibada ya mitende sasa inakwenda kuanza, wachungaji wanaingia tayari kanisani kwa ajili ya kuanza ibada. Karibu sana, uendelee kutazama. Asante sana.
Kanisani moja kwa moja. Tunaingia kanisani moja kwa moja. Moja.
Basi niwakaribishe katika ibada hii ya kumshangilia Bwana na kumtukuza Bwana kwa sababu anauendea msalaba kwa ajili ya kutuokoa. Na leo ikiwa ni Jumapili ya Mitende, wazo kuu njia ya msalaba, ni ibada ambayo ina ushirika, hivyo wale ambao
Tuombe. Mwenyezi Mungu wa milele, uliyemtuma Mwokozi wetu autoae utu wetu na kuvumilia msalaba, ili atufuatishe unyenyekevu wake, atujalie tuyakumbuke mateso yake itupasavyo. Kwa njia ya saburi yake tufikie utukufu wa kufufuka kwake. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Tukae karibu pendo kwa wimbo.
Uimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. E Yerusalemu, nikikusahau wewe, mkono wangu wa kuume nakusahau. Katika nchi ya
Sura ya 21 tutaanza na mstari wa kwanza. Somo la Injili kama lilivyoandikwa katika Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu sura ya 21, tutaanza na kifungu cha kwanza. Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wawili akiwaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamuona punda amefungwa na mwana punda pamoja naye, wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni, Bwana anawahitaji, na mara huyo atawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako mpole, naye amepanda. Hata walipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakisema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ndiye nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Hilo ndilo neno la Kristo.
Haleluya Bwana, napenda kuimba fadhili zako Bwana, napenda kuimba fadhili zako Bwana. Itikia amen nzuri. Waimbaji naomba mshike mic tafadhali. Haleluya. Napenda kuimba fadhili zako Bwana. Napenda kuimba fadhili zako Bwana. Music, music, music. Haleluya. Nataka tumwambie Bwana wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Haleluya, haleluya. Music, music. Wa milele wa milele. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu Bwana.
Lakini zaidi sana utusaidie kuchukua hatua, utusaidie kuwa watiifu kwa neno lako, utusaidie kuwa wanyenyekevu kwa neno lako. Neno lako ni taa ya miguu yetu, na tunaamini ni kiongozi kutupeleka katika uzima wa milele. Naomba utakase midomo la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana, tukae. Wapendwa, Bwana asifiwe tena. Tupungiane tena mikono na mitende, tusalimiane tena. Asante sana. Mungu awabariki sana. Amina. Kwanza kabisa namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kutupa uzima na afya njema sisi wote. Tumekuja ili tumwabudu, tumtukuze, tumsifu na kumwimbia. Bwana asifiwe sana. Na leo ni siku ya kipekee, hakuna ibada nyingine kwa mwaka mzima tunakuja na matawi ya mitende, si ndio? Ni leo tu peke yake. Kwa hiyo ni siku ya pekee sana ambayo tunaimba na matawi kabisa, watoto na wazee, kila mtu anafurahi. Kwanza nitoe utambulisho. Tumekuja sisi watatu. Kwanza kabisa tumekuja na dereva wa Baba Askofu, na yeye niombe asimame awasalimie angalau kwa kusema kidogo. Yuko pale nyuma.
Asante sana, mmemzoea ndio maana hata hataji jina. Bwana asifiwe. Lakini pia tumekuja na mwandishi wa habari wetu wa diocese, na yeye apunge mkono na kama ana la kusema aseme. Aha. Tunafahamu ni Jumapili ya Mitende, lakini pia wazo kuu ni njia ya msalaba, si ndio wapendwa? Wazo kuu ni njia ya msalaba, lakini leo ni Jumapili ya Mitende. Sasa nizungumze hayo mambo mawili. Nataka nianze na hili la njia ya msalaba. Wakristo ambayo inaanza ili ifuate wiki takatifu. Basi waliona watakuwa wanakwenda kupita sehemu zile ambazo Yesu alipata mateso. Kwa hiyo pale Yerusalemu walianza kuona Yesu alianza kupata mateso pale kwa Pilato. Kwa hiyo walikuwa wanaenda kuanzia pale kwa Pilato. Basi wanaanza kutafakari mateso ya Bwana Yesu, wakipita hatua kwa hatua ile njia yote aliyoipitia pale Yerusalemu. Watakwenda wanatafakari na wanaomba mpaka wanafika Goligota, na wakimaliza pale wanaelekea mahali Yesu alipokwenda kuzikwa, mwili wake ulienda kuzikwa. Sasa hiyo safari ni urefu kama wa mita 600 kutoka kwa Pilato uende Goligota, uende mpaka kaburini pale mwili wake ulilazwa. Ni mwendo wa mita kama 600 hivi. Yaani ukichukua viwanja vya mita 100 uviunganishe 6, huo ndio urefu wa safari ile. Lakini wenzetu wa Katoliki pia mpaka leo, ndio maana siku ya Ijumaa Kuu wanapitia hayo pale kwenye makanisa yao. Sasa kwa kuwa hawako Yerusalemu, wanabandika zile hatua 14 ambazo waliziweka kwamba ndio matukio makubwa waliyaona yanahitaji katika kutafakari mateso ya Bwana Yesu. Waliona kuna hatua ya kwanza, hatua ya pili, kulitokea hiki, kulitokea hiki, matukio kama 14. Na mimi niliorodhesha hapo kwenye daftari yangu kidogo. Walianza pale kwa Pilato, mahali Yesu alihukumiwa. Walisema hapa ndio kituo cha kwanza. Walioanzia hapa alihukumiwa. Lakini kituo cha pili huwa wanasema ni mahali alipopewa msalaba aubebe. Hapo ni kituo cha pili. Lakini kituo cha tatu wanasema ni mahali alipoanguka mara ya kwanza akiwa amebeba msalaba. Lakini hatua ya nne wanasema ni mahali alikutana na mama yake wakati akiwa amebeba msalaba. Baada ya kuanguka mara ya kwanza, basi alifanikiwa kukutana na mama yake. Ni pale ambapo Simoni Mkirene, askari wa Kirumi, walimwamuru amsaidie kuubeba msalaba. Kwa hiyo hapa wanaita ni hatua ya tano. Hatua ya sita, ingawa wanataja na jina kabisa, wao wanasema mama mmoja aliyeitwa Veronika alimpangusa Yesu damu. Hii ndio hatua ya sita. Sasa wataalamu wengine wanasema hawana uhakika kama yule mama alikuwa anaitwa Veronika kweli, ingawa Wakatoliki wanasema alikuwa anaitwa Veronika. Hatua ya saba ni Yesu alianguka mara ya pili. Hatua ya nane, Yesu anakutana na wanawake wa Yerusalemu. Nafikiri haya sehemu hiyo ni maarufu kidogo. Wanasema wakina mama walikuwa wanajipiga kifua na wanamlilia Yesu. Yesu akawaambia, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu, si ndio? Hatua ya tisa wanasema ni sehemu aliyoanguka mara ya tatu. Hatua ya 10 ni mahali kule Goligota walimvulisha nguo zake na wakazigawa, wakazipigia kura. Hatua ya 11 ni sehemu ambayo aligongomelewa msalaba. Hatua ya 12 ni sehemu anaisalimu roho yake alipokata roho.
Na wakitoka hapo wanakwenda hatua ya 13, mwili unaondolewa pale msalabani, na hatua ya mwisho kama niliyosema ni mwili unazikwa kaburini. Sasa wenzetu wanapotafakari msalaba, basi wanajaribu kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi Waanglikana na hasa wa Low Church kwa sehemu kubwa tunafanya Ijumaa Kuu, tunatafakari maneno saba ya Yesu msalabani, si ndio wapendwa? Ni sawa? Ninachoweza kusema ni muhimu sana siku kama ya leo. Kuna jambo la pili la kufurahi na mitende na shangwe na kuimba kwa wale watu na kumkiri Masihi, lakini hatua hii ni ya muhimu sana, mahali ambapo unaweza ukakaa ukatafakari mateso ya Bwana Yesu. Alikuwa tayari, alikuwa amejiandaa. Kama Yesu angelifundisha mafundisho yote, kama Yesu angelifanya miujiza yote, lakini asingefikia kwenye hatua hii ya mateso, kufa na kisha kuzikwa, hatimaye kufufuka, habari ya wokovu wetu isingekuwepo. Ndio maana Paulo katika Wakorintho sura ya 15 anasema kama Kristo asingefufuka, kama Yesu hakufufuka, imani yetu ni bure. Mambo mengine yote ni sawa, lakini hatua hii ni ya muhimu sana. Unapokuwa unaishi wewe mtu wa Mungu, ni vizuri kuketi chini utafakari kwa nini alijitolea hatua ile. Na Paulo anaandika kwa Wafilipi, tulisoma somo lile la waraka kwamba alijitoa, akajishusha, akavaa mwili, akawa kama mtumwa, naam, mpaka mauti. Lengo lilikuwa ni wokovu wetu. Yesu alikuwa anajua jambo moja kubwa sana kibibilia. Ndio maana Biblia inasema pasipo damu hakuna wokovu. Kama damu isingemwagika. Na mwandishi wa Waebrania anasema kama damu ya mbuzi na kondoo iliondoa dhambi, ingawa ni mara moja tu, halafu kesho ukifanya tena dhambi inabaki pale pale. Yesu alikuwa anajua lazima niteseke, lazima nife, tena kifo kile kibaya cha kulaaniwa. Maana amelaaniwa mtu aangikwaye wapi? Katika mti. Wakosefu na wahalifu wote katika Mashariki ya Kati wakati ule walikufa kifo cha kutundikwa msalabani. Kwa hiyo Yesu kwa kufa msalabani akamwaga damu yake, alijua damu yake ikimwagika itafanya kazi ya fidia kwa wenye dhambi, kwa dhambi zote. Tena kitaalamu tunasema dhambi zilizofanywa na wazazi wetu, dhambi tunazofanya sisi na zile tutakazofanya kesho na zile ambazo zitafanywa mpaka siku ya hukumu, damu ya Yesu imezisafisha. Damu ya Yesu imelipa fidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umesamehewa mpaka na dhambi utakazofanya jioni. Umesamehewa mpaka na dhambi unazoweza kuzifanya leo au kesho, hata utakazozifanya miaka 5 ijayo. Damu ya Yesu imesafisha. Kwa hiyo kutafakari mateso, kutafakari njia ya msalaba ni muhimu. Haijalishi katika mfumo gani, kama ni mfumo huu wa Wakatoliki au ni katika mfumo mwingine, lengo kubwa upate nafasi kama mtu wa Mungu kutafakari wokovu nilionao umetokana na njia gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanisa likaanzisha Jumapili hii kuita Jumapili ya Mitende, lakini kwa kweli lengo ndiyo siku ile ambapo Yesu ameacha kazi zote, ameacha kila kitu huko vijijini, Mahali sahihi anapotakiwa atoe sadaka ya mwili na damu yake ni Yerusalemu. Ndiyo maana anaingia Yerusalemu siku hii ya mitende. Na mji ule wa Yerusalemu anasema unaitwa Sayuni. Furahia binti Sayuni. Yerusalemu mji ule, ukisoma Agano la Kale, manabii wengi walimuona kama binti ambaye Bwana wake ni Mungu Mwenyezi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiye mume wake. Maovu yote ambayo Waisraeli waliyafanya, ndio maana kuhani mkuu kila mwaka mara moja aliingia patakatifu pa patakatifu na ile damu ya kondoo aliyetolewa mahususi kwa ajili ya kufuta na kuondoa dhambi za Waisraeli wote mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ilifanyika pale hekaluni. Waisraeli wote walitoka vijijini, katika miji yote walikuja pale wakati wa Pasaka, na ndipo kuhani mkuu aliingia patakatifu pa patakatifu na kwenda kunyunyiza ile damu pale juu ya sanduku la agano. Katikati paliitwa kiti cha rehema, mahali ambapo palihesabika ndio kiti cha Mungu. Mungu aliishi Yerusalemu, lakini aliishi wapi? Hekaluni. Hekaluni wapi? Kule chumbani ambapo pazia liliziba, ambapo aliingia mtu mmoja tu, kuhani mkuu, na kama yeyote angeingia angelikufa pale pale. Ndio maana hata kuhani mkuu alipoingia kule walimfunga na mnyororo, ili kama ameingia kimakosa amekufa, basi walikuwa wanatikisa ule mnyororo, wakiona kimya wanajua amekufa. Sio kuingia kule kutoa mwili, ni kuuvuta. Mungu ni mtakatifu. Furahia binti Sayuni. Yesu alikuwa kwenye mlima huo tuliosoma Injili ya Mathayo 21. Tukaambiwa ni Bethfage. Sasa ukifika pale ni kama kwenye mwinuko fulani, halafu kuna bonde ule. Sasa mji wa Yerusalemu kwa kuona wenyewe ulikuwa kwenye mwinuko, unauona sasa vizuri pale juu. Tunaambiwa Yesu alipofika eneo lile, watu wameanza kumkubali, watu wameanza kumwelewa, wameshachunguza maandiko ya Agano la Kale, wamesoma habari mbalimbali za manabii, walisemaje? Masihi atakuwaje? Maana huyu tunasikia kila siku anasema yeye ndiye Masihi, tutathibitishaje? Ndio maana sasa ni jambo la pili nimeanza kuongea juu ya Jumapili ya Mitende. Ndio maana Yesu anapoagiza wanafunzi, nendeni mahali fulani kuna punda na mwanapunda, halafu mfungue. Akiwauliza mwenye naye, mwambieni Bwana ana haja naye. Wakaenda kumleta. Alipomfikisha Yesu akapanda yule punda. Sikiliza, kuna wanyama wawili wakati huo katika Mashariki ya Kati, farasi na punda ulikuwa ndio usafiri. Mtu aliyesafiri na farasi alihesabika ni mtu anayeenda vitani. Kule anakoelekea kuna shari, kuna mapambano, hata kama ametumwa. Ndio maana alipofika kwenye mji wowote, mtu yeyote amepanda farasi, lazima walimuuliza kuna amani? Sasa ni mawili, aidha aliwaambia ni amani, nimetumwa kuleta ujumbe, au aliwaambia hakuna amani. Walijua sasa kumbe tujipange, ni vita. Wafalme walitumia farasi wanaposafiri, maana alama ya mfalme kusafiri na farasi ilikuwa ni vita. Mfalme ndiye mkuu wa majeshi. Ndio maana mama yetu Samia anaitwa amiri jeshi mkuu, si ndio wapendwa?
Ilikuwa ni wakati ule anaposafiri angepanda farasi. Ni amiri jeshi mkuu mahali popote, yeye ni mwokozi, yeye anakwenda kuwapambania raia wake. Sasa Wayahudi walikuwa wamesoma maandiko, nafikiri tumesoma Agano la Kale kitabu cha Zekaria sura ya 9. Zekaria sura ya 9 tulisoma pale, maneno yale yanasema vizuri. Kwa hiyo niangalie kwanza kuona haraka. Sura ya 9 tulisoma mstari kuanzia wa 9. Anasema, furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam mwana punda, mtoto wa punda. Hebu nisome kidogo ili uelewe. Mstari wa 10 unasemaje? Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraimu, na farasi awe mbali na Yerusalemu, na upinde wa vita utaondolewa mbali. Maneno yanayofuata ni hayo, kwamba huyu ni tofauti na mfalme anayekuja amepanda farasi, huyu amepanda punda. Hawa ni manabii miaka mingi zaidi ya 600 wameyasema haya maneno kabla ya Yesu kuzaliwa, kwamba Masihi atakapokuja atakuwa amepanda punda, maana yeye ni mfalme wa amani, anakuja kuokoa watu wake kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mpole, yeye amejaa huruma, na kweli ana huruma kweli. Nikiangalia Wakristo tunavyoanguka anguka, leo tuko kanisani, jioni kwa mganga wa kienyeji, na wengine kanisani anakuja na hirizi, lakini Yesu Baba anafurahi tu. Tunashangilia na mitendo, tunafanyaje? Tunapunga, na wengine wanapunga na hirizi wanazo kiunoni humu humu kanisani, na wengine wanaendelea tu na maisha yale yale ya dhambi, lakini Yesu anatuvumilia. Huyu ni mfalme wa amani, anatutangazia tu rudini. Ukisoma kitabu hiki cha Zekaria, ile sura ya kwanza kabisa tu, nabii ukiangalia hapa anasemaje? Hebu sikia kidogo mstari wa kwanza. Katika mwezi wa 8 mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Berekia mwana wa Ido nabii kusema, Bwana amewakasirikia sana baba zenu. Basi uwaambie, Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Ndio ujumbe wa Zekaria. Anachotangaza yeye, nirudieni mimi. Hana haja ya kukupiga, hana haja ya kukuumiza. Yeye ana shida ya kumwaga damu yake ili mimi na wewe tukombolewe, tuwe salama, tuhesabiwe wenye haki mbele zake. Uvumilivu na huruma ya ajabu. Ni nani kati yetu anayeweza kufa kwa ajili ya jirani yake au rafiki yake? Nani yuko tayari kumwaga damu yake kwa ajili hata ya watoto wake? Wachache sana. Jambazi anaweza kuingia ndani ukamkuta baba yuko kwenye bukta anatimka mbio, wala hakumbuki ameacha mke na watoto ndani. Kwa nini asikubali kumwaga damu kwa ajili ya familia yake? Ni Yesu ambaye amekuja kwa unyenyekevu. Mangapi tunayoyafanya ndugu zangu, mimi na wewe, mawazo machafu. Unawaza nini juu ya rafiki yako? Pengine maneno ya tamka yamejaa sumu, matendo anayofanya. Lakini Yesu yupo, yeye anasikitika tu, anasema mwanangu, binti Sayuni, bibi harusi, mbona anajichafua tena wakati amevaa shela? Siku ya harusi iko karibu.
Maana tunaambiwa siku ya mwisho kanisa ndio bibi harusi na bwana harusi ndio Bwana Yesu. Atakuwa amevaa vizuri, atakuwa amejaa uso wa tabasamu atakapo alipokea kanisa lake. Watu waliokubali kujinyima, waliokubali kujitesa ili wao watimize mapenzi ya Mungu. Yako mengi tunayofanya wapendwa, lakini siku hii ya mitende, Wayahudi wale walikuwa wameyakumbuka maneno ya manabii. Masihi atakuja amepanda punda, sio farasi. Ni mfalme kweli, lakini hatakuja amepanda farasi. Yeye hana shari na wewe, amekuumba mwenyewe, wewe ni mali yake. Anachotaka ni kukuonyesha upendo wake. Ndio maana waandishi wanasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye. Mungu amekupenda ungali mwenye dhambi. Sio kwamba anasubiri mpaka ujitakase, utubu, ungame. No, yeye anakupenda hivyo ulivyo, ila anachosema rudi. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili ya mitende, Wayahudi walikuwa wametambua. Ndio maana hakuna aliyewafundisha ule wimbo, Hosana mwana wa Daudi. Kwa nini wasiseme mwana wa Yusufu? Kwa nini wasiseme mwana wa Mariamu? Wanasema mwana wa Daudi kwa sababu wanajua Masihi atatoka kwenye ukoo wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na kama anatoka kwenye ukoo wa Daudi, maana yake ni ukoo wa Yuda, ukoo wa wafalme, na yeye ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usimrudie? Tunapotafakari msalaba, lazima tuangalie ni mambo gani tunafanya kwa kweli yasiyoendana na mapenzi yake. Na kama tukiyajua, kila mmoja kwenye moyo wangu nitafakari ni mambo gani yasiyo sawa, nimwambie Bwana Yesu, nimekukosea sana, narudi kwako, nimetambua dhambi zangu, naomba unioshe kwa damu yako. Maana damu ya kuosha dhambi ilihitajika damu ya mtu mtakatifu sana. Ndio maana mwandishi wa kitabu cha Ibrania anasema zile damu za mbuzi, za kondoo, za ng'ombe hazikufaa kitu. Ndio maana Mungu akamleta mwanaye ili afe, amwage damu yake yenye nguvu, yenye uwezo wa kutakasa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome mstari huu hapa, Warumi sura ya 8. Fungua Biblia yako, Warumi sura ya 8, mstari huu naupenda sana, kwa sababu hata kama nimejaa mashaka, hata kama nimejaa wasiwasi, moyo wangu hauna amani, najiuliza, je, Mungu ananifikiriaje? Kuna nini? Je, niko sawa? Kuna mahali nimefanya ndivyo sivyo? Ni wapi pa kwenda? Tusome kwanza huu mstari. Mstari huu umejaa maneno ya faraja. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Sikiliza, sikiliza kwa makini. Unajua, msikilizaji mzuri ni mtu anayesikiliza kwa makini na kuelewa kimesomwa nini. Mstari huu unasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Yaani kama uko humu ndani, uko ndani ya Yesu. Yesu ni rafiki yako, Yesu ni kaka yako, Yesu ni Bwana wako, Yesu ni kiongozi wako. Hakuna hukumu ya adhabu, amekwisha kulipa. Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ili usipate mauti, ili usiende jehanamu, ili usihesabike ni mfu mbele za Mungu, Yesu akafa msalabani, na ile damu iliyomwagika amelipa hiyo adhabu uliyostahili wewe. Wewe ndio uliyostahili kuhukumiwa.
Wewe na mimi tulistahili kwenda jehanamu, lakini Yesu amemwaga damu yake kama fidia, kama malipo ya ile adhabu. Paulo anasema sasa basi, kama mtu yuko ndani ya Kristo Yesu hakuna hukumu ya adhabu. Ndio maana tunahesabiwa wenye haki mbele za Mungu 100% pamoja na hivi tulivyo. Unajua wakati mwingine Wakristo tumejaa kuhukumiana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asipokuja kanisani tu labda kwenye maombi tayari, wewe sasa tayari shetani tayari, wewe ni ibilisi, hamna mbingu hapo. Sikilizeni wapendwa, sikilizeni niwaambie. Yesu alimwambia Petro siku ile ya Alhamisi Kuu akiwa ameketi nao kule gorofani, alimwambia Petro, si ndio? Maana alienda kwa Petro ili amwogeshe miguu. Petro akang'aka, wewe haustahili kuniogesha mimi. Yesu akamwambia, kama unakataa nisikuogeshe, huna shirika na mimi. Basi niogeshe na mwili mzima. Yesu akamwambia, hapana, aliyekwisha kuoga harudii kuoga, ila ananawa tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, aliyeoga haogi tena, ila ananawa tu, anajifutafuta tu kwa maji. Na mimi nikatafakari. Ndio maana mara nyingi nikienda bafuni, tena nyumbani mule mule ndani, nikiingia bafuni ninaoga namaliza, naona sasa najifuta na taulo, najua safi kabisa. Lakini nikitoa tu ndara namna hii nikatembea tu kwenda chumbani, ili tayari michanga imeshaanza kunata miguu yangu. Halafu nachukua tena kitambaa kingine au hata kwa mkono unaanza kupiga piga ile michanga. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini sirudi bafuni? Kwa sababu ni mchanga tu, sio tena uchafu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukisha kutakaswa na Yesu, tukisha kusamehewa dhambi zetu, ndiyo bado tuko duniani, bado tuko katika utu wa kale. Kwa hiyo kuanguka wala usione ajabu, kujikwaa wala usione ajabu. Kinachotakiwa ni swali tu, ni nani anayejigonga kwenye kisiki akaanguka halafu akalala jumla? Ni nani? Hamna. Anayeanguka kwa kujikwaa, akimaliza kuanguka ananyanyuka, anaendelea na safari, ila anageuka nyuma, nimejikwaa kwenye nini? Kwenye kisiki. Kumbe hapa huwa kuna kisiki. Basi kesho nikipita sipiti hapa, nimeshajua kuna kisiki. Tukishatakaswa na Kristo, ndio maana tunafundishwa na maandiko tuendelee kujitakasa. Kazi ya kujitakasa ni kazi endelevu mpaka Yesu anarudi, au kama utatoka duniani mpaka unazikwa, ujitakase. Uzembe wako wa kujitakasa ndio unaokuponza, maana unaanguka katika hili na unabaki hapo, unakaa nalo, wala uliondoi wala ulifuti wala ulipangusi. Kwa damu ya Yesu ina uwezo wa kufuta dhambi zako wakati wowote. Ndio maana hatuendi kulala mpaka tumekusanyika kama familia, na mojawapo ya maombi, e Mungu utusamehe tangu asubuhi mpaka usiku huu tunapotaka kwenda kulala, kuna mahali tumewaza vibaya, kuna mahali tumesema vibaya, kuna mahali tumetenda vibaya. Tunaomba utusamehe ili tunapokwenda kulala tulale katika ulinzi wa mikono yako salama. Damu ya Yesu inakuwa imefuta. Sikiliza, na damu ya Yesu ikifuta, Mungu hakumbuki kwamba ulifanya dhambi asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wayahudi wale walikuwa sasa wamemuona amepanda punda, wakajua ama Biblia imesema katika Agano la Kale, wale manabii waliwahubiri baba zetu, wakawaambia atakapokuja huyo Mwokozi, huyo Masihi, huyo mwana wa Mungu atakuwa amepanda punda, sio farasi, atakuwa amepanda punda. Ndugu zangu, ninaomba sana katika matatizo tunayoyapitia, katika huko kuanguka anguka tunakokupitia, wewe unajua na mimi ninajua. Saa zingine na mawazo machafu yanakuja kichwani, bado tuko katika utu huu wa kale, bado tuko katika mwili huu wa duniani, haujabadilishwa bado. Sikiliza, unajua tuko mbinguni lakini duniani, si ndio? Bwana asifiwe. Tuko mbinguni lakini duniani bado.
Sio kuendelea kukumbatia hayo maanguko yako, ni kuacha. Ndio maana nabii anasema, Mungu akamwambia, waambie nirudieni mimi. Na Yesu ana maneno matamu sana ya amani kabisa. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, mstari maarufu sana, si ndio wapendwa? Nasema amenyosha mkono, nafikiri wakati ule anasema yale maneno, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Jamani, hatuna masumbuko. Kuna mwingine amekaa hapa hata hajui kwamba mchana anaenda kula nini. Yaani yuko hapa mwili wake tunamuona, lakini kwa kweli kiroho inawezekana yuko mwaroni. Yaani kiroho yuko mwaroni, ila kimwili yuko kanisani. Masumbuko ya ulimwengu huu sio katika maisha tu, hata katika nafsi. Mara nyingine tunakwazwa na wapendwa, tunajaa sumu, tunajaa hasira, tunashindwa hata kusamehe. Lakini naomba nikupe neno la faraja. Damu ya Yesu wapendwa, inatutakasa na dhambi zote. Ndio maana Yohana naye katika barua yake ile ya kwanza akasema, tukisema kwamba hatuna dhambi, sisi wa Kristo tunajidanganya wenyewe. Unajua, tunapokiri kwamba tunamwamini Yesu, tumeokoka, tumekata shauri kumwamini Yesu, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, wakati ule ule ni wenye dhambi 100%. Uwe na uhakika ni Yesu peke yake ndiye aliyetangaza. Aliwaambia Wayahudi, mimi nikisema kweli, mbona mnataka kuniua? Nani anaweza kanishuhudia kwamba mimi nina dhambi? Kuna mtu alisimama akamsonta Yesu? Hakuna. Aliyekuwa perfect ni Yesu, pamoja na kuvaa mwili huu ni Yesu. Hakufanya dhambi yoyote, iwe kuwaza, iwe kunena, iwe kufanya. Wale mnaosomaga Korani, nenda usome Korani sura ya 19 inaitwa Surati Maryam. Nimesahau tu mstari, lakini hata Muhammad alisema mwana wa Mariamu alikuwa mtakatifu, hana dhambi, lakini sisi wengine wote. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia mara unamwona Daudi anadondoka chini, anatamani yule mwanamke anayeoga kule mtoni. Mara unamwona Paulo na Barnaba wanagongana, wanakosana kabisa. Bwana wewe na mko wako sitaki kwenda na nyinyi. Wanashindana kabisa na kila mtu anaenda kivyake. Lakini baadaye kule ukisoma wanaenda wanaendelea, ni watumishi wa Mungu, wamesameheana, wanapiga injili pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wasome wote. Hata Ibrahimu alihesabiwa haki kwa imani, kwa sababu kwa matendo, si ndio? Hata Ibrahimu alidanganya, huyu ni dada yangu, kumbe ni mke wake. Kwani uongo sio dhambi? Ni amri ya ngapi nasema tuseme uongo? Katika maandiko hata watumishi wale ambao wanaitwa mababa wa imani tunayaona madhaifu yao, kuonyesha kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, si ndio wapendwa? Lakini tukiziungama dhambi zetu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa nguvu za Roho Mtakatifu ina uwezo wa kufuta. Na damu ya Yesu ikifuta ile dhambi moyoni mwako, mbele za Mungu wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaitwa watakatifu kwa sababu tunajitakasa. Kama hatujitakasi, sisi ni wenye dhambi. Mungu atusaidie sana. Mstari wa mwisho sijui kama nitaupatia, Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20. Huu mstari nao ni maarufu sana. Baba kama bado hujafungua Biblia. Mtu yeyote atakayefika nataka nisomee. Kama nitakuwa nimekosea mtanisamehe. Mstari unaosema tazama nasimama mlangoni, si ndio? Yes.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3. Mmoja sasa asimame anisomee mstari ule wa 20.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na afungue mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye.
Umeisha?
Umeisha.
Inatosha. Asante sana mama. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nipunguze sauti. Kati yetu akiwepo mtu anaona amejaa mashaka juu ya mahusiano yake na Kristo Yesu, mstari huu una wito. Manabii na Yesu mwenyewe, angalia anapoingia Yerusalemu, wanasema, e binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja. Yuko mlango, kwenye lango ambalo anaingia katika ule mji. Yerusalemu yako na mimi ni moyo wako na moyo wangu. Yesu yuko mlangoni anagonga, anasema ukifungua ataingia, atakaa. Tena mahali pengine kwenye Injili ya Yohana anasema mimi na Baba tutakuja, tutakaa. Yaani nyumba inayomtosha Mungu ni moyo wako. Hii haimtoshi. Soma Isaya sura ya 66 utapata hayo maelezo. Mungu anasema hakuna nyumba ya kunitosha, hekalu halinitoshi, hakuna nyumba unaweza kujenga ya kuabudia inayomtosha Mungu. Nyumba inayomtosha ni moyo wako na moyo wangu. Lakini anasema hawezi kuingia mpaka ufungue. Na tunafunguaje mioyo yetu? Ni kutubu, ni kukubali kuungama dhambi zetu, ni kukubali kwamba sisi ni wenye dhambi na ya kwamba yeye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na tumkaribishe, tumuombe aje akae katika mioyo yetu ili atusaidie wapendwa, yale maanguko maanguko, yale mamiyumbo miyumbo yale tulio nayo. Anazo nguvu, yeye ni mfalme, ana uwezo wa kukusimamisha wala usianguke anguke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iwe ni kwa bahati mbaya, sio kuanguka kwa makusudi. Si unajua ndugu yangu, mtu akianguka ukimwambia ndugu, kulikoni? Asema shetani alinipitia bwana. Si ulimfungulia mlango? Kwani shetani ataingia bila kuruhusiwa? Eti mama, hata shetani haji. Sikiliza, hata shetani hawezi, hana mlango wa kupita aingie maishani mwako bila wewe kumruhusu. Yesu naye anasimama tu mlangoni, anasema njoni kwangu ninyi nyote, ninasimama ninabisha, mimi ndiye mfalme wenu, ndiye niliwaumba, ninazo nguvu, mimi ni mfalme. Jamani ukisoma Wafilipi sura ya Waefeso sura ya kwanza kuanzia mstari wa 21 utaona jinsi Mungu alivyomwadhimisha Yesu. Yuko kule mbinguni, yeye amempa kiti cha enzi, yeye ndiye atakayewahukumu mataifa. Hata Korani Waislamu wanajua kwamba katika hukumu atakayehukumu ni Isa bin Maryam, ni mwana wa Mariamu, ni mwana wa Daudi. Yeye ni mfalme. Tufanye tunayofanya, lakini mfalme wa wafalme ni Yesu, ndiye atakayetupokea kule. Umefanya dhambi au umeokoka, tutasimama mbele yake. Yeye ndiye amekabidhiwa. Ndio maana Yesu alisimama akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu mbinguni na duniani. Si ndio wapendwa? Mungu atusaidie sana. Ninaomba tunapo endelea na ibada yetu hii ya Jumapili ya Mitende, haya mambo mawili, tafakari sana msalaba wa Yesu. Lakini jambo la pili nimesema ni siku ya furaha, maana mfalme wetu amekuja, tena mfalme wa amani. Yeye hana vita na wewe. Kama kuna vita, basi ni ya kukuomba tu, fungua mlango mwanangu. Naomba tusimame. Wanasema hawana haja ya kujiunga naye kwa sababu ya matatizo yetu, Kwa sababu ya unyonge wetu, kwa sababu ya kukosa kwetu, kila mmoja tumuombe Mungu atusaidie, ili siku ile tunaomba utusaidie Mungu wetu, ili neema ya uwepo wako katika maisha yetu tuweze kukupokea wewe, ukae pamoja nasi, uwe kiongozi wetu, uwe Bwana na Mwokozi wetu. Wabariki watu hawa, ndugu zangu, wanaume na wanawake walionisikiliza. Ninaomba uwape moyo wa unyenyekevu, moyo wa kujishusha, moyo ulio tayari kuupokea wokovu. Ninaomba baraka zako katika maisha yao na katika maisha ya kanisa hili, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi Bwana Yesu kwa vigelegele.
Kuwa mzima, Mungu aendelee kukutukuza na kulitukuza jina lako. Baba, unaambatana na Roho Mtakatifu atendaye haki katikati ya wanadamu. Zaidi ya yote, mjalie mambo mema, maisha mema, maisha ya kukutukuza wewe, maisha ya kukuishi wewe, ili Roho Mtakatifu kafanye kazi pamoja naye. Mwepushe na kila baa, kila jambo dhara lililo baya, Mungu lisiweze kuupata mwili huu na roho yake pia. Endelea kumfanyia wokovu wako katikati ya siku hizi ambazo Mungu si siku za kawaida, lakini ni siku ambazo zinakwenda kuwagarikisha wanadamu wengi katika magonjwa, hali ya hewa, mambo mabaya, wachawi na kila aina ya aibu, lakini Mungu kamtenge navyo. Nguvu yako na uwezo wako Mungu kawe juu yake. Wazazi wake wafanye kuwa nguzo kwake, wakasimame wakitetea, lakini zaidi ya yote Bwana Yesu ukaendelee kumtetea kwa sababu anasimama kama yeye. Nawe Mungu ukafanyike kuwa sababu ya wokovu katika familia hii. Kila wakati wafanyie furaha, wafanyie amani, wafanyie shangwe katika mioyo yao, wasione huzuni tena kama jinsi walivyokuwa wakihuzunika katika kipindi kile. Lakini Mungu sasa umefuta yote katika damu ya Yesu Kristo, na ukaonyeshe rehema zako na wema wako zaidi ya yote Mungu, hata chochote kinachowekwa mbele yao waepushe na sumu kali ya mawazo mabaya, lakini Mungu kawaingize katika utukufu wa jina lako. Tunaomba haya yote kupitia jina safi la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa unyenyekevu kwa kuwa umekubali kumponya huyu kijana wetu katika magonjwa aliyokuwa nayo. Tunakusihi kwa unyenyekevu.
Fedha, mali na vitu vyote Mungu ametupatia. Fedha, mali na vitu vyote Mungu ametupatia. Fedha, mali na vitu vyote Mungu ametupatia. Fedha, mali na vitu vyote. Kwa lengo moja tu tuhudumiane sisi kwa sisi. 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 Tunatakiwa tuwe na ushirika. Tunatakiwa tuwe na nia moja. Tunatakiwa tuwe na ushirika. Kama Baba Mungu alivyo na ushirika. Tunatakiwa tuwe na ushirika. Tunatakiwa tuwe na nia moja. Tunatakiwa tuwe na ushirika. Kama Baba Mungu alivyo na ushirika.